Hizi fedha mnazolipia 6,400 atazikusanya mkurugenzi, inaitwa acquisition, yaani nyinyi ni gharama ya kumlipa thamani ya ardhi hiyo iliyokuwa kubwa mliokuwa mlipe shilingi 20,000. Sasa hizi mkurugenzi, kila mtu atakayelipa atampa listi yake, zitakapotimia tunamlipa huyo mzungu aende Goba akanunue ardhi hii, atuachie ili tutoe hati za kila mmoja mmoja. Lakini kwa sababu tunataka kila mmoja hapa aondoke hapa akijua kuanzia leo yeye sio mvamizi, yeye tunataka awe mmiliki wa ardhi hii. Sera ya Magufuli nimetumwa nije niseme leo, tunabadilisha historia yenu ya uvamizi, makazi holela, mtaitwa wamiliki, lakini mnaishi kwenye makazi halali kwa sababu maeneo haya yameshapimwa. Kwa hiyo leo maeneo yenu ni maeneo halali, halafu nyinyi mtakuwa wamiliki, lakini umiliki wenu itategemea kila mtu na spidi yake ya kumaliza process ya ulipaji mpaka aje apate hati yake. Lakini leo ni rasmi na watangazia, mkikamilisha masharti haya muishi kwa raha, hakuna uvamizi, umekwisha. Leo ni wakazi rasmi, mtaishi hapa, mtajukuu hapa, na ruksa kila mtu kufanya lolote katika eneo lake atakapomaliza kulipa.
Naitwa Andrew Samson Gesurura, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Basihaya. Kimsingi Mheshimiwa Waziri leo amemaliza tatizo ambalo limedumu kwa muda mrefu la wananchi wangu, ambalo kimsingi ilikuwa linatunyima fursa mbalimbali. Katika mtaa wetu huu viwanja vingi vya makazi na viwanja ambavyo vinatumika kwenye huduma za kijamii ikiwemo hospitali, ikiwemo zahanati na masoko vilikuwa ndani ya mgogoro huu. Kwa hiyo leo amehitimisha mgogoro huu, hivyo basi tumepata fursa za kujenga shule na hospitali. Kwa mimi kama mwenyekiti wa mtaa, kiukweli nimelipokea hili kwa mikono miwili na ninamshukuru Mheshimiwa Rais mno Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuonea huruma wananchi wa Basihaya, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa amani. Kwa hiyo mimi na imani kwamba katika maamuzi yaliyofanyika leo ya kila mwananchi kulipia 6,400 ni maamuzi ambayo kimsingi yanakwenda kuibadilisha Basihaya katika mfumo wa tofauti kabisa, kwamba sasa Basihaya itakuwa na shule, Basihaya itakuwa na masoko, Basihaya itakuwa na miundombinu iliyo bora kabisa na mji utapangika vizuri kabisa. Kwa mimi nashukuru serikali kwa kufanya maamuzi haya, na mimi kama mwenyekiti nitasimamia yale ambayo yako kwenye uwezo wangu kuhakikisha kwamba vitu hivi vinakwenda sawa sawa.